Maoni huibua maoni. Ukisema uwe tayari kusikiza, ndio uhalisia wa mambo. Usiseme kisha utarajie kimya, labda kama unazungumza na maiti. Maoni lazima yaibue maoni, ndio usawa katika maisha. Unatakiwa kuwa na tabia ya kusikia na kukubali pa kuambiwa au kukosolewa. Hakuna ajuaye kila kitu. Unapokosolewa, sikiza mkosoaji wako, kisha pangeni hoja kuchambua ukweli na uhakika. Na iwapo unaona lako tu ndio sawa, basi hapo hujui kuishi na watu. Unapoishi na watu, fahamu kuwa maisha yako ama maisha hayako kwako tu, yako pia kwa wenzi wako. Ukijiona unataka mazuri na wengine vile vile. Ukijiona unaumizwa na kauli mbaya za watu, basi pia kauli mbaya zako zinaumiza watu vile vile. Hivyo kuwa makini katika kutangamana na watu, kuwa mwepesi wa kusikiza wenzio na kukubali matokeo. Na ukiwa hodari wa kusema, basi pia jiandae kuwa mzuri wa kuambiwa, kwani maoni daima huibua maoni. Na hiyo ndio akiba ya maneno.